Bana mwanamichezo, niko na Captain Kizinga JR. Bana, kubwa zaidi ni kuzungumza yale ya kimichezo. Bana Captain, kwema?
Kwema, mambo vipi? Poa, tunamshukuru Mungu.
Ah, naona umepoa.
Ya, niko safi, niko fresh. Yes, niko fresh. Mungu anaendelea kunipambania afya yangu. Naweza kusema alhamdulillah. Yes, tulikwenda Dodoma tumerudi. Yes.
Naenda Dodoma bana, huku mkiwa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ya Daniliu katika hatua ya makundi ambao mmecheza dhidi ya Al Ahly ugenini, chuma mbili mnakufa. Unauzungumziaje mchezo huu Captain? Mlifeli wapi ukiangalia Al Ahly kuondoka na ushindi wa goli 2 pointi 3. Pointi 7 katika kundi, mnafuatia nyinyi Young African alama 4, wanaofuatia wengine wana alama 2 2. Unazungumziaje?
Kwanza nashukuru Mungu. Tunashukuru kwamba tumeshiriki mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Hatua ya upande wetu tumekuwa ugenini, tumekwenda kucheza dhidi ya timu kubwa ugenini, wakubwa wenzetu National Ahly, lakini tumepoteza mchezo kwa goli 2. Lakini ukiangalia mchezo ule Dar es Salaam Young Africans aliudominate sana. Mchezo ulikuwa upande wetu. Kuna wakati mwingine unaweza ukasema mpira nao ni mchezo wa kuna wakati bahati na kuwa upande wako au upande wa mtu mwingine. Sababu unaweza ukamiliki sana mpira lakini mwenzako akatumia chance moja tu akakufunga goli. Sisi tulipata nafasi nyingi sana. Yaani mchezo tulikuwa tumeumiliki sisi. Mchezo ulikuwa kwetu sisi. Kwa namna yoyote kwenye kila engo tulikuwa tunamiliki mchezo. Tulikuwa tukichukua mali ni ngumu wao kuipoka. Ya, tumecheza vizuri sana sana. Kwa mtu ambaye ameutazama ule mchezo kiukweli anaweka matumaini makubwa sana kwenye mechi yetu, kwenye kikosi chetu. Na mimi naamini kabisa kama tutafanikiwa kufika hata fainali pengine na National Ahly, tunaweza tukawa na mchezo wa tofauti ya ule ambao ulionekana pale. Yes, tumefungwa goli 2. Ni sehemu ya mchezo, lakini bado tuna nafasi kubwa sana kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo yaliweza kupatikana siku ile. Sisi tumeruhusu goli 2 tukiwa ugenini. Na ukiangalia mara nyingi katika hii michuano ya klabu bingwa, mara nyingi sana mazingira ya nyumbani yanatakiwa yatumike vizuri sana, kwa maana unatakiwa kuitumia nafasi ya home. National Ahly mimi naamini wanakuja katika eneo letu gereza la Guantanamo pale Zanzibar, tutawafunga, tutachukua alama 3 kwa mpira tulioonyesha, soka safi, kwa namna ambavyo wachezaji wetu wamecheza burudani, kwa namna ambavyo mwalimu wetu ameiweka standard nzuri ya wachezaji wake, kwa namna ambavyo mifumo ya mwalimu na sumu zake zimekuwa zikifanya kazi kwa kiwango cha lami. Mimi naamini National Ahly kwenye uwanja wa New Amani, gereza la Guantanamo, anakwenda kutuachia alama 3, goli likiwa 1 2 3 hewala. Lakini mimi naamini kwa pila tulilolionyesha, hata National Ahly atakapokuja hapa atakuja kwa heshima na taadhima, atakuja kwa kujua kabisa huyu naye kwenda kucheza naye ni mkubwa. Na kiukweli, fuatilia michezo yote ya hizi timu zilizoingia 16 bora, hakuna watu wanaocheza soka safi kama Yanga. Serious, I'm telling you. Ndio nakwambia hakuna timu inayocheza kandanda safi na la kuvutia lililokwenda shule ambalo huishiwi hamu ya kulitazama ukiwa unaangalia kama Dar es Salaam Young Africans.
Captain.
Ndio, hata kama tumepoteza mchezo ule, lakini kwangu mimi naamini tuna timu ambayo inakwenda fainali. Na nikwambie Yanga ndio timu pekee ambayo mpaka tunacheza ule mchezo tulikuwa hatujaruhusu nyavu zetu kutingishika. Katika timu zote hata National alikuwa kasharuhusu goli. Lakini sisi ndo tulikuwa tuko kwenye mikono salama. Lakini bahati mbaya turuhusu. Lakini niwaambie, niwatoe hofu wana Yanga kwamba tunakwenda kucheza mchezo wetu dhidi ya National Ahly. Nafasi yetu ya kwenda hatua ya robo finali iko pale pale. Kwa maana JS Kabylie wametoa sare pamoja na FAR Rabat. Kwa hiyo hawa ni Waarabu ambao bado wanaendelea kubishana, bado wanaendelea kung'ang'aniana, wakiwa wanakinzana nani aende nani abaki, wakati wao wanachaguana. Nakumbuka msemaji alishawahi kuzungumza, kati ya hawa Waarabu watatu kuna mmoja watachaguana awawakilishe wao kuondoka na sisi, na wale tayari wanaendelea vikao vyao vya kuhakikisha wanaruhusu mimi na National Ahly tusonge mbele.
Kwa hiyo captain, unajihesabia tayari hapo wachaguane Mwarabu mmoja wao?
Wale walishachaguana wao kubaki, ndio maana unaona wakati Mimi na National tukiwa kwenye ukamba mmoja wa juu, wao huku wanang'ang'aniana, mmoja na alama moja, mwingine na alama moja. Lakini wakati wao wana alama moja moja, imefika hatua sasa wao wametengewa pambano. Wakakataa, huyu hapana, unaenda wewe naenda mimi, huyu huendi huendi. Mwisho wa siku mpaka dakika 90 zimefanyaje? Zimemalizika. Kwa hiyo huyu ana alama mbili, huyu ana alama mbili. Mimi nina alama nne, National ana alama ngapi? Saba. Kwa hiyo anakuja hapa National, anakuja kutupa sisi alama zetu tatu. Tunakwenda kuwa na sisi na alama ngapi? Saba.
Saba kwa saba.
Saba kwa saba. Sisi huyu tuko naye. Ametamba nyumbani kwake, tunasema tamba pande zako, pande zetu huwezi kutamba.
Sasa ni captain, inaweza kuwa rahisi hivyo ukiangalia ubora wa Al Ahly, wachezaji wao pia viwango vyao, eh? Kwa hapa nyumbani wakija ni sawa, Young African utakuwa nyumbani, lakini ubora wa timu ambayo unacheza nayo.
Kama umefuatilia mchezo ule dhidi ya National Ahly, unaweza ukaona ni kiasi gani Yanga ilikuwa bora sana kwenye kila eneo, kuanzia idara ya ulinzi, viungo wa kati mpaka eneo la ushambuliaji, unaweza ukaona. Na nimpongeze sana mwalimu. Mwalimu ameingia na mifumo mizuri sana. Kwanza kuingia na ile yani mabeki watano kama sikusahau, kwa sababu ile line ya mabeki yote, kwa sababu ukimwangalia Boka juu, Boka, Dickson Job, Bakari Nondo, Ibaka, alafu pia Israel Patrick Mwenda. Ina maana huo ni ulinzi mkubwa sana. Viungo wakati kuanzia Damalo, Duke Abuye, ina maana ametengeneza eneo kubwa sana la ulinzi. Lakini wakati huo National Ahly unaweza kuona ni kiasi gani walikuwa wanahangaika kutafuta namna ya kuweza kuivunja ngome ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini mwisho wa siku walishiwa kumezwa. Unaweza ukaona viungo vya Dar es Salaam Young Africans walikuwa bora kiasi gani kuliko viungo wa National Ahly, sababu tuliwameza eneo la kati na tulimiliki sana mpira, lakini bahati haikuwa yetu, kwa sababu uliweza kuona tumetengeneza nafasi nyingi. Maxi Mpia Nzengeli akiwa peke yake eneo la nani alipiga mpira ambao haukujaa vizuri mguuni, ikawa imekwenda kipa kaicheza. Lakini pia vile vile bwana mdogo Starboy Allan Okello alipata nafasi kama mbili hivi, kiasi kwamba unaweza ukaona wakati Allan Okello anapata ile nafasi ya kuhitaji kukevu, amekevu ikawa imeenda vibaya, ikawa imekwenda tofauti. Lakini hata wao walipata nafasi ya pili ya kukevu, akakevu mpira ukaingia golini. Kwa hiyo ndio mpira jinsi ulivyo. Tumepata nafasi nyingi sana, wao wamepata nafasi chache, wameweza kufunga magoli. Lakini kwa mimi nilivyoona, kwa uwezo wa timu ya Ahly, ni uwezo wao ni mdogo sana kuliko Yanga.
Ah, captain.
Ndio Mchezo.
Fungwa mbili.
Yaani pamoja na wao kutufunga, bado uwezo walionao wao ni mdogo kwetu sisi. Na mimi nakwambia Kafu wanatamani kuona Yanga iingie finali, hata ikiingia na National finali ya klabu bingwa barani Afrika. So
kundi moja mtaingiaje au baadaye labda mkishagawanyika kila mtu
tukishagawanyika wote sisi tunaenda robo finali. Sisi Yanga tunaenda na wao wanaenda. Kwa hiyo tukishagawanyika huko mbele, natamani sana watu nikutane nao kwa sababu bado siwezi kufungwa na mtu mbovu kama yule National.
Ah, captain.
Nakwambia yule kaniotea tu mimi. Kaniotea, lakini mimi nimetandaza soka safi michezo.
Yule mfungaji wao Trezeguet kakuotea.
Yule katuotea sisi. Katuotea kwa sababu zile penetration pass 1 2 3 mtu kachukua kaweka. Lakini sisi tumepata nafasi nyingi, ndio maana nakwambia kwa nafasi ambazo tumezitumia, tumezipata ni nyingi kuliko wao. Shot on target. Nani ambaye amefika mara nyingi kwenye eneo la mwenzake? Mimi japo sikupata chance ya kuweza kufunga goli, lakini nimeonekana kwamba mimi ni hatari sana. Hata wao wanajua kwamba Dar es Salaam Young Africans moja katika timu bora barani Afrika ni pamoja na Yanga. Mimi nakwambia Yanga hii inafika mbali.
Ha?
Yanga hii inafika mbali, sio kama hao hapo.
Kina nani?
Wamezoea. Hatari.
Kina nani captain hao?
Ah, ndugu zetu walikuwa na mchezo jana. Hapo bado tunaendelea na Yanga.
Ah, ni wewe captain unafunguka.
Ndugu zetu walikuwa na mchezo jana. Wamepoteza kwa mara nyingine. Michezo, naomba nikuagize ujumbe huu kwa msemaji wetu Ali Shaban Kamwe. Kwa heshima na taadhima sana, ikiwa kama kapteni wa mashabiki na wanachama walipa ada, tunaomba tufikishie ujumbe huu kwa rais wetu Engineer Hersi Said kwamba wanayanga sasa tunasema ifikie hatua huyu mtu tuachane naye.
Nani?
Haiwezekani kila anapokwenda yeye anakwenda kugawa utamu. Sisi tunaumia katika nafsi zetu. Tunampenda.
Mai wetu tunampenda, lakini mtu unayempenda unapomfumania mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, subira hakuna shaka. Hata kama Mungu amesema tuwe na subira, subira sio ya kumvumilia huyu. Ifikie hatua tukubali wanayanga kwamba mpinzani wetu awe Azam, huyu tuachane naye, ametushinda tabia. Mbaya zaidi anakwenda kuonyesha mpaka vitu vya ndani mbele ya Waarabu, vitu vya maungoni unakwenda kuvionyesha mbele ya Waarabu.
Nini hizo kapteni? Nini kapteni?
Tumeumia sana she. Ukisikia kilio ambacho tunalia wanayanga, tumelia na mengi. Yaani unakwenda mbele ya Waarabu unawavalia vitu kama vile. Huo ni msiba she. Kwa hiyo mimi nimuombe sana Ali, kwa heshima na taadhima, fikisha taarifa kwa president. Sisi hawa mabwana hatutaki tena tuwe wawe wapinzani wetu. Na nimewaambia taifa la Tanzania, ligi yetu ya NBC ilikuwa imekwenda mpaka nafasi ya 4. Lakini leo hii tunalia ligi yetu imeporomoka kwa sababu ya hawa watu. Kwa hiyo wanampa kazi kubwa Engineer Hersi kuhakikisha anafanya juu chini ligi yetu heshima irudi pale kwenye namba yake. Taifa limeingia hasara kuwakilishwa na timu ambayo mpaka sasa hivi hana alama hata moja. Bilugha tarabia yakulu, wanasema kwamba aba manthura, kwamba katika lugha ya Kiarabu wanasema wa Tunisia hakuna kitu kabisa. Bilugha tarabia hunalika fi Tunisia hakuna kitu kabisa, sio? Umeelewa? Taifa linakwenda kuwakilishwa na mtu ambaye hafai kwenda kutuwakilisha sisi. Tumeingia hasara kubwa kwa Tanzania. Ligi yetu imeporomoka kwa sababu ya Simba. Tuwaombe kwa heshima na taadhima President Engineer Hersi, kwa kuwa wewe ni rais wa vilabu vyote barani Afrika, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, hii timu ambayo inaidhalilisha nchi kwa kugawa utamu mara ya tatu, hii ni aibu ya taifa lote kwa ujumla. Ukiwa kama rais wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi, watakucheka viongozi wenzako wa umoja wa vilabu, wataona wewe umeshindwa kuwasaidia hawa watu mpaka wanakuja kupoteza namna hii. Tuombe upenyeze mkono wako uende ukazungumze na wale viongozi ni kiasi gani wanatakiwa wasimame imara. Vinginevyo sisi hawa watu tutaomba waondolewe kwenye michuano ya klabu bingwa. Hatuwezi kuwakilishwa na watu kama hawa wanagawa utamu kila wakati. Wewe kila ukifika tu wewe unagawa utamu tu, huone kama kuna watu wanakutazama huku, huone kama kuna mtu wako anakuangalia huku, wewe unagawa tu. Tena mbaya zaidi, michezo wanakuja kugawa utamu kwa timu mbovu.
Kapteni, Esperance mbovu.
Experience ni wabovu. Sie kama umeuangalia mpira vizuri, Experience ya Tunisia ni timu mbovu. Yaani ile timu kama ingekuwa inacheza na Yanga saizi navyozungumza na wewe, mimi saizi nina goli hata 6 nimewapiga pale ne. Experience ya Tunisia kwa timu niliyoiona jana inacheza ile, kama ingekuwa inacheza na Yanga, mimi wala Experience nawapiga hata goli 6.
Kapteni.
Ndio nakwambia timu mbovu ile. Timu mbovu. Timu ambayo inabutua butua mpira linapigwa bora liende. Mchezaji mmoja tu aliyefunga goli ndio alikuwa anaonekana na uhai. Lakini wengine wote walikuwa wanaonekana hamna kitu. Yaani kama unamtia Pacome wenga juu, Max Dimbarakati, alafu kujumweka Allan Okello, wale na wapiga goli 6 bila hata huruma. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, mashabiki wote wa Simba, mlichofanyiwa jana pale Tunisia, tuombeeni dua wana Yanga. Huyu mtoto tutakutana naye. Tukikutana naye Experience ya Tunisia, tutakwenda kulipa kisasi ambacho mmefanyiwa nyinyi. Kipigo mlichopigwa jana tutakwenda kukulipieni. Tutakwenda kukulipieni kwa hawa Experience ya Tunisia hawa watoto hawa. Timu mbovu haiwezi kumfunga mtoto kama yule pale. Kwa wote wamekutana wabovu tu.
Yes, Simba wanasema wana uhakika wanapita mechi zilizobaki hizo, wakija nyumbani Esperance wanampiga na mechi zilizobaki uhakika kushinda.
Kupitia hilo naomba nimshauri rafiki yangu msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Sawa? Ahmed Ally, kuanzia sasa hivi ndugu yangu, Tafuta bouncer wa kuwa na kuskoti kuanzia sasa. Hey.
Kwa nini sasa?
Tafuta ulinzi wa kutosha. Chukua hata beka bodyguard, beka alikuwa na mgadi nani jinako. Chukua. Mweke nyuma hapa mbavu. Mbavu nene ile. Akusapoti. Kwa sababu anachokisema sasa ni kutafuta unafuu wa mgonjwa, yeye anajifanya yeye sasa anaweza akampa neno mgonjwa ili apate unafuu. Sasa hawa watu vikao wanavyovifanya ni kuhakikisha na yeye wanamuamba makofi. Kwa sababu yeye anajaribu kuwafariji watu ambao wanaona kabisa uwezo wao kutoboa hakuna. Umecheza nyumbani mchezo wa kwanza, umegawa utamu. Umekwenda ugenini, umegawa utamu. Umekwenda ugenini tena, umegawa utamu. Nyumbani umeshindwa kupata matokeo, unataka ukayapate wapi? Experience anakuja hapa, umetoa sare, umefungwa, umegawa utamu kama kawaida. Wewe sura yako unaipeleka wapi? Lakini watu hawa hawana alama hata moja. Wanataka kuilinganisha na ile wanacheza na Vipers. Viper unacheza nao, ulifungwa michezo miwili. Umefungwa mchezo wa kwanza na Horoya, ukaja kufungwa mchezo wa pili nyumbani na Raja Casablanca. Unasafiri unakwenda Uganda kucheza na Vipers, unamfunga Vipers goli 1, unarudi nyumbani na Vipers unamfunga goli 7, unakuwa na alama 6. Unakwenda huko unakwenda kufungwa na Raja, unakuja hapa unashinda. Sio, umeelewa? Unashinda, unakwenda na alama 9 hatua ya robo finali. Sasa hivi unakwenda na nani? Ukipiga hizo hesabu zinakuja. Mchezo wa kwanza nyumbani umefungwa, wa pili ugenini umefungwa, wa tatu ugenini umefungwa. Haya, unakuja kucheza hapa na aliyekufunga jana. Wewe una alama ya kuchukua hapo? Sasa maneno yangu. Miongoni mwa timu ambazo zinakwenda kugawa utamu mechi zote ni pamoja na Simba. Simba simuoni akichukua alama yoyote. Simba ndo timu pekee ambayo itatoka kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kujuta kwa nini tulikuja huku kwenye show za wanaume. Sasa maneno yangu. Ukiwa ni mtu wa shirikisho, baki, uwezo wako mdogo. Kaa huko shirikisho vidudu. Huku ni vidudu. Huku ulikokuja ni kwa wanaume. Usione Yanga tuna misimu mitatu minne tupo kwenye michuano ya klabu bingwa, tumejidhatiti, tumejipanga. Watu wanakaa vikao, wanatengeneza timu. Hersi anakwenda kusoma kwa lengo la kujenga timu. Arafati anaenda shule, wote viongozi wanajenga timu. Wewe umekaa Kariakoo tu unazurura zurura, unakunywa kahawa kasusu huko.
Lakini Simba namba 5 Afrika.
Namba 5
Afrika, lakini point yake.
Timu bora barani Afrika nafasi ya 5, alama hata moja huna. Huo ni msiba. Na nikwambie michuano hii itakapokuwa imemalizika, niwahakikishie mashabiki wa mpira Tanzania, nikiwa kama kapteni wa mashabiki, nitahakikisha natoa mguu wangu hapa na kwenda makao makuu ya Umoja wa Vilabu barani Afrika Morocco, lakini pia katika ofisi za CAF kuhakikisha wanaitoa Simba nafasi ya 5. Anakaaje huyu kwa vidudu? Huyu nafasi yake huku shirikisho huku amefuata nini?
Stahili kuwa pale captain.
Simba hakutakiwa kuja huku. Simba nafasi yake kwa watoto wenzake huku chini shirikisho michezo. Simba hakutakiwa kuja huku.
Ah, captain. Sasa kama hivyo ndio hivyo hapo ashafika.
Kumleta Simba klabu bingwa ni kutafuta kutaka kuua watu. Mashabiki tunakutana nao sisi. Jana tumeangalia mpira na mashabiki wa Simba pale Dumila pale.
Roma hiyo.
Mimi nakwambia baada ya ule mpira kuisha, kuna watu wamekuja wanapepewa kwenye magari mpaka wanafika Mbezi kwa Magufuli pale. Unaweza ukaona ni kiasi gani CAF wanataka kuleta maafa kwenye hii nchi yetu. CAF tuwaombe kwa heshima na taadhima. Simba hatakiwi kurudi tena huku jamani, toeni rudisheni kwa kwenu. Huku kwa watu wazito. Tutiaje watu wa bana mpira mbovu hawajui.
Sasa captain, namaliza vipi?
Namna kumaliza. Kila yote mwana Yanga, mwana Dar es Salaam Young Africans. Tuna alama 4. Aliyoko mbele mkubwa mwenzetu ana alama 7. Tunakwenda kucheza mchezo wetu wa nyumbani dhidi ya National Ahly, dhidi ya wakubwa wenzetu, dhidi ya watu ambao wana mbinu kali za kivita.
Wazoefu wa soka la Afrika ambao mpaka sasa hivi wanashikilia kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa muda wa miaka mingi, kiachana na wao kulipoteza msimu uliomalizika, wanaliwinda kwa nguvu. Niwaombe sana wanayanga, popote ulipo, ni wakati wa kuanza maandalizi. Wakati huu timu inarejea nchini, maandalizi yafanyike kwa kiwango kikubwa. Tuwaombe watu wa Unguja, watu wa Pemba kuhakikisha wanafanya maandalizi makubwa, afe kipa afe beki, National Ahli pale Guantanamo Bay, gereza lenye mlango mmoja wa kuingia wa kutoka haupo, aende akapotee mule mule. Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo inatakiwa kuja kuokoa mpira wa Afrika wenye asili ya watu weusi, kuupoka kutoka kwenye ngozi nyeupe ya wasultani wa Kiarabu, kuurejesha kwa Waafrika wenye asili ya mpira wao, kuwapatia umiliki. Tuwaombe, endeleeni kuiombea Dar es Salaam Young Africans. Anzeni mapambano kuanzia sasa hivi, matawi yote anzeni kufanya kazi zenu za maandalizi ya kuhakikisha nje ya uwanja shughuli inakwenda vizuri, ndani ya uwanja shughuli inakwenda vizuri. Bila shaka wanayanga ni wasikivu na ni waelewa. Naamini kutokana na timu yetu jinsi ilivyo inakupa morali na kukushawishi kufanya kazi kwa ajili ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kitu cha mwisho, mara nyingi sana huwa napenda kuwaasa wewe ambaye ni mwanachama, umelipa, umekata kadi yako, itafakari kadi yako, muda wake umekwisha, meseji umetumiwa, basi nenda kalinyu kadi yako kwa kulipia hiyo pesa. Lakini wewe ambaye bado hujalipia ada na hujakata kadi, nenda kakate kadi yako kwa sababu ya furaha unayopewa na Dar es Salaam Young Africans. Ndio sehemu pekee ya furaha uliyoichagua. Kuna mtu mwingine anagombana na mke wake pengine, lakini anapokusikia Yanga inacheza anaamua kwenda kuitazama Dar es Salaam Young Africans inafunga goli la kwanza, la pili mpaka la sita. Sherehe anayoifanya kushangilia magoli yale inakuwa ni kubwa mno, yani anafurahi namna ambavyo anashangilia. Mawazo ya kugombana na mke wake tone yashafanyaje? Yamepotea. Kwa hiyo Yanga imemfanya yeye mawazo yake yote, kwa hiyo imemfanya amekuwa safi na salama. Tulipe ada tukate kadi.
Sasa bana, nashukuru sana kaka.
Asante sana.